Yaani wewe umewazuia wana himaya wasimuone simba wakiunguruma. Damu ya chifu haiwezi kwenda bure.
Kiguzo, hiyo ndio ndoto niliyoiota. Yaani mpaka sasa hivi sielewi. Kila ninachokifanya Imayani naona bado haisaidii kitu. Yaani navurugwa navurugwa navurugwa. Sijui nifanyeje. Na sijui utanisaidiaje Kiguzo. Maana naishi kwa hofu sana.
Malkia, umekosea masharti. Nilikwambia usikutane na mwanaume kabla siku 40 hazijafika.
Kiguzo, naomba unisaidie. Naomba nipe nafasi ya mwisho. Manake naishi kwa hofu sana. Ndoto imeniumiza, imeniumiza sana. Nakuomba mzee wa mila nisaidie.
Kwa hiyo kilichobaki inatakiwa utoe kafara. Kafara yenyewe ni ya damu.
Damu tena?
Ndiyo Malkia, damu ya chifu iliyomwagika ni damu ya mtu mkubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa mbadala wake atolewe kafara. Kafara yenyewe ni ya mtu wa karibu yako.
Sasa Kiguzo, mimi nina watu wangu wengi wa karibu. Ni nani anayepaswa kutoa hiyo damu?
Malkia, mtu mwenyewe kila hatua utakao kanyaga yeye yupo nyuma yako.
Sawa, nimekuelewa. Unaweza ukaenda.
Malkia, utachagua wewe kutoa kafara au kufa.
Yeah. Mimi bwana sitaki mambo mengi.
Niambie mume wangu.
Nikikataza kitu wewe unanielewa. Sasa nani mwanaume ndani hapa? Tatizo la wewe unataka kunipanda kichwani. Mimi sitaki.
Samehe mume wangu. Au si baba ndema wangu mwenyewe. Ah, miguu yake sasa.
Haya. Unajua watu mkikaa sana miaka mingi utakuta mpaka mnafanana sura. Tunafanana, wallahi tunafanana.
Kwa hiyo mume wangu mimi tunafanana na wewe, mwenzangu mweusi kama lami, mimi mweupe. Haya tunafananaje?
Sasa lami si ndio umenipendea hiyo hiyo. Kufanana sio kwa rangi. Angalia umri wangu mpaka kwenye kidevu. Wewe kichwa chote mbumu, mambo hayo.
Sasa kwa hiyo mimi na mimi mzee.
Basi tunafanana nywele. Nini sasa? Nini jamani?
Mbona kitu cha ajabu bwana?
Hasa kio kinakuwa cha ajabu. Huyu naye huyu. Mbona mimi mie msamu kabisa. Unacheki hata kama nikilembua. Sasa kuna nini tena? Kuna nini?
Ah. Huyu si Nyakomba mke wako aliofariki bwana. Ah.
Nyakomba?
Ndio. Hivi unajua tulitumia akili sana kutengeneza hapa tupate haya maji.
Sana mama, yani tungekuwa tunapata shida.
Alafu pia unaona wenzetu wamekuja na vyombo. Tungekuja na sina vyombo.
Nitavyoshia tu nyumbani mama, hata usijali. Mimi nikwambia acha tu ningebeba ndoo kubwa mbona?
Kwa hiyo unataka nikae nyumbani kama mzigo eti au kama mgonjwa fulani hivi? Lazima mwili nao uchangamshe changamshe nawe. Ha? Unakaa tu kama mzigo rafiki yangu. Sasa tukinge hata ngate.
Ah mama, mimi nitajitwisha bwana.
Anabeba Mimi napinga mwenzangu.
Mimi nitajitwisha sana mwenyewe.
Mselele, ngongo mselele. Ngongo mselele, ngongo mselele. Ngongo mselele. Ngongo mselele, ngongo mselele. Ngongo.
Baba twende! Baba tena kule mama. Mama ameanguka kule mtoni, tena tukamfuate. Hayuko peke yake. Baba mamangu.
Sasa unanitaarifu unapiga kelele.
Baba mama, tulikuwa tunatoka mtoni. Ghafla tukafika njiani akawa amesimama anasema anasikia kichwa kinamuuma. Mara ameanguka chini baba, nimemwacha peke yake.
Una uhakika kaanguka kweli?
Haki ya Mungu baba, mimi sikudanganyi, twende tukamwangalie mama.
Tulia sasa. Unavyosema twende sasa hivi, unataka kunigeuza tu kama ambulensi na mimi nianze kwenda huko. Unajua miguu yangu yenyewe inakwenda taratibu. Acha kulia, twende sasa huko. Twende huko. Unapiga tu ngaya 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 ngaya. Mimi nitageuka haraka haraka, nimekuwa bless. Hata gari yenyewe mpaka ikate kona, irudi huko, izungushe matairi, ndio tayari mtu naondoka. Wewe ndio ngaya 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 ngaya. Mama mama mama, kama kadondoka shauri yake. Yuko wapi sasa?
Alikuwa ameanguka hapa.
Jamani, hata kama kaanguka hapa amekuwa njiti ya kibiriti, asionekane.
Baba mimi sijui, mama alikuwa ameanguka hapa, ndo yake ilikuwa hapa, ya kwangu mimi ilikuwa pale, ndo nikakimbia kuja kukuita.
We! Acha ujinga huu. Ndio ushenzi na ukataa huu. Kunifanya kama mimi mtoto mdogo. Natingisha matako yangu mpaka huko. Yuko wapi mtu aliyedondoka?
Kia Mungu baba tena.
Sasa kayayuka. Kayayuka. Mnafanya kama mimi mtoto mwenzenu, sio?
Lakini baba mimi sijawahi kukutania.
We! Kayayukia wapi? Acha ujinga huu. Kunisumbua tu mimi mpaka huko. Wewe akili zako zimekuwa kama zimechanganyika na maji. Mamako sio. Nasema wewe umedondoka kisimani. Si ndio kanisumbua mimi homwa mpaka kisimani, hola. Hakuna kitu.
Jamani. Mbona mimi tangu asubuhi sijatoka hapa, ndo kwanza nimewaza hapa sasa hivi nikaumiza nikasema shambani mbona kuna kisamvu, ndo ninakuja hapa sasa hivi mimi nachuma hapa tupate mboga ya kwenda kula. Haya, huku nilikodondoka mimi wapi?
Wandema. Unanifanya kama mimi kibaraka wako au kama mtani wako. Mang'ang'a baba twende.
Lakini baba mimi sio
We! Toto lako nakwambia linachanganyikiwa. Ona nibishia. Sasa simama yako sio. Sitaki mimi vitu vya mchezo. Naacha kazi zangu. Mama kadondoka. Hiyo.
Wandema, unaniombea mwanangu nidondoke kweli? Umeniacha hapa. Nimeenda sana sana shambani pale kuangalia angalia nazi, ndo sasa nikaona sasa tunafanyaje? Ngoja nichume mboga hapa tupate mboga mchana. Wewe tena unakuja na masuala yako mengine. Umeyapata wapi haya?
Mama, haki ya Mungu, haki ya Mungu mama, ulianguka kule mtoni. Mimi nikakimbia kuja kumuita baba, nashangaa tunaenda kule wete haupo wala zile ndoo zipo.
Hebu njoo bwana tu nani tusaidiane hapa, muda umeisha, tuchume mboga tukatwange hapa. Tena weka ombe kinu kwa Mama Mariamu. Mimi nichumege hapa. Nenda. Kaombege kinu kwa Mama Mariamu.